Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya kilimo cha Dragon Tanzania au kilimo cha Shokishoki Tanzania. Karibu usiku wa leo, hivi sasa ni saa 3:52. Ua letu limechanua kwa siku ya leo kama tulivyosema katika baadhi ya viklipu vya nyuma na mafundisho mbalimbali ambayo tumeyatoa kwa maelezo ya message kupitia WhatsApp na message za kawaida za simu kwamba changamoto mojawapo ya tunda la mshokishoki linachanua nyakati za usiku tu, ambapo tunaamini wadudu wengi wachavushaji wanakuwa wamelala, si rahisi kuwapata wakiwa wanazunguka, mfano nyuki. Mbele yako ni tunda la mshokishoki au dragon aina ya white fresh, yani tunda jekundu nje lakini nyama za ndani zinakuwa ni nyeupe. Limechanua leo tarehe 1 Novemba, tarehe 1 mwezi wa 11 kama tunavyoliona hapo, linaonekana likionyesha sehemu mbalimbali za ua. Tukitizama kwa haraka haraka eneo hili hapa ninapogusa na hii brush, hili ndio eneo la jinsia ya kike ya ua ambayo tunaita stigma, na chini yake utaona kuna vimaua vidogo vidogo au vifimbo vidogo vidogo ambavyo vimebeba pollen, vinakuwa vimebeba pollen kama unavyoviona hivi. Kwa hiyo ukilitizama, kwa nini linahitaji wadudu wachavushaji? Stigma iko juu na pollen iko chini. Kwa hiyo panahitaji wadudu ambao watakuwa wanafanya mijongeo katika eneo hili au kutembea hapa na pale wakichukua pollen, mwisho wa siku watakanyaga katika stigma na kuchavusha tunda letu. Hatimaye tutalisubiri mpaka pale litakapokuwa limekomaa na kuiva. Maana yake tutahesabu kuanzia kesho, kuanzia tarehe 2 itakapofika tarehe kuanzia tarehe 2 zitakapofikia siku 38 basi tutakuwa tushapata tunda na limewiva. Lakini leo mpaka limechanua hivi ni siku ya 14 tangu lilipotoka likiwa kadogo kama haka, lakini pia misili ya haka, kagululi kama hako. Kwa hiyo kakitoka hapo kakifika siku ya 14 ndio katakuwa kama hili tunavyoiona. Kwa hiyo ukiangalia hapa, maana yake uchafushaji unafanyika kama ifuatavyo. Tutachukua brush yetu kama hii. Brush ni ya kawaida kabisa ambazo zinauzwa madukani. Brush hii utakwenda kuchukua pollen. Utazichukua pollen eneo hili. Kesho asubuhi litakuwa limechanua vizuri zaidi, lakini itakapofika mida ya saa 1 saa 2 litakuwa limefunga. Kwa hiyo utachukua pollen hizi hivi, utachukua pollen hivi. Ukishachukua pollen utaona brush inakuwa na uweupe. Kwa hiyo ni pollen ya ua. Sasa ukishachukua pollen hivyo, unakwenda moja kwa moja kugusisha kwenye eneo ya stigma angalau hata kwa sekunde kadhaa, na pia unaweza ukakirudia kitendo hicho mara mbili mara tatu kutokana na kiwango cha pollen ulichokichukua. Lakini pia wako ambao wanazivunia kupitia mashine za vacuum, ambayo unaona brush yetu inakuwa nyeupe na hatimaye tunakwenda kwenye stigma kuiweka ili tuweze kuchavusha ua, kwa maana kwa wakati huu sio rahisi kupata wadudu wanaochavusha maua haya. Kwa hiyo moja kwa moja unaona tukiweka brush inarejea katika hali yake na zile pollen zinakuwa zimetoka zimekwenda moja kwa moja kwenye stigma. Hivyo ndivyo uchavushaji unavyofanyika. Kwa hapo tumemaliza, tutasubiri baada ya siku 38 Mwezi mmoja na siku 8, kwa maana ya kwamba tunda litakuwa limeshaiva na litakuwa ni jekundu, liko tayari kwa kuliwa. Lakini kwa leo mpaka limechanua hivi, hii ni siku ya 14 tangu kilipotoka. Asanteni sana, tunaomba radhi na tuwawie radhi. Mafunzo na video za mafunzo zingeanza leo, lakini haijaweza kwa sababu za ratiba kuingiliana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Tumeshindwa kufanya video ya mwanzo leo kwa maana ya uanzilishi wa vipindi vitakavyoendelea mpaka pale tutakapomaliza. Lakini kesho ratiba imekaa sawa, tutaleta vipindi vya mafunzo juu ya matunda ya dragon. Kesho tukianza na recap au summary ndogo juu ya historia, faida, upandaji, ardhi, hali ya hewa na faida mbalimbali za tunda la dragon, pamoja ikiwemo na ulimaji, faida kiafya, faida kimwili na magonjwa mbalimbali ambayo linatibu kihistoria. Asanteni sana, niwatakie usiku mwema.